Hebu NIITIENI vijana wote, NIITIENI vijana wote, waiteni hapa waje, waiteni waje Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, vijana masharobaro, vijana na wazee. Leo nataka niwape faida ya heshima ya ndoa. Vijana wa leo sio kama vijana wa zamani. Wazee wa leo asilimia kubwa, mtanisamee, sio kama wale wa zamani wa miaka hiyo, kwamba tunasema lile dongo gumu. Mmekuwa mkitumia sana dawa za heshima ya ndoa. Sasa nawaambia achaneni nazo hizo. Wengi mmeshaibiwa, mmeshatapeliwa, mmeshafanyiwa mambo mengi sana. Nataka nikupe faida ya heshima ya ndoa yako au ya heshima ya mahusiano yako. Sio ukiingia tu msonobari ukiupiga mara mbili mara tatu msonobari umelala. Sasa unatakiwa kuimarisha msonobari wako. Nenda kanunue kitunguu saumu. Kanunue kitunguu saumu, alafu utachukua punje tatu za kitunguu saumu, alafu utachukua na kijiko cha manjano, alafu kishachukua kitunguu saumu punje tatu na kijiko cha manjano, utachukua na limao, malimao yale yenyewe kabisa, changanya hata na ndimu, alafu yapate kama matano ama sita na maji upate na maji, changanya kwa pamoja lita 1. Changanya malimao, kitunguu saumu, manjano, maji, weka, kamua, piga kwenye blender, chemsha, chuja, kunywa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7 14. Utakuja kuniambia shekhe, msonobari wangu, heshima ya ndoa, umefanya kazi kubwa sana. Kwa nini uhangaike? Nimekupa dawa tu wewe mwenyewe nyumbani. Nunua kitunguu saumu, nunua limao au mandimu, limao na ndimu changanya mixi, nunua manjano, maji lita 1, changanya. Ukishachanganya hivi vyote kwa pamoja, kunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Msonobari utakuwa shababu kabisa. Utakuja kuniambia Sharifu, kuna dawa ya kupunguza msonobari usiwe na nguvu sana. Nimekupa heshima ya ndoa. Mnaelewa ndugu yangu eh? Heshima ya ndoa. Mafuta bado tunatuma popote duniani na watu wamekuwa na faida nayo. Nifate private, nitakupa faida ya haya mafuta. Nini faida yake? Alamsiki na Mungu akubariki. Dawa ni hiyo ya heshima ndani ya ndoa. Asante.